Uhali gani mtazamaji wa Hotbiz TV, uhali gani mwanamichezo, uhali gani mpenzi wa Hot Sport Update. Jina langu ni Shadia Wahamdani. Karibu niweze kufahamisha yale yanayohusiana na michezo siku ya leo. Naweza kusema kwamba ni kama vile Nyegere amevamia upepo wa Yanga na kuharibu hali ya hewa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ni baada ya timu hiyo kupewa kichapo cha goli 2-0 hapa nyumbani dhidi ya timu ya Al Hilal kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Bao la mchezaji kutokea huko Al Hilal Adamu Coulibaly ambalo alifunga dakika ya 63 na bao la Yasiri Mozami ambao amelifunga dakika ya 90 yalizidi kuwamaliza nguvu Yanga ambayo haijawahi kuruhusu idadi hiyo ya magoli tangu irejee katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita baada ya takribani miaka 25. Naweza kusema kwamba kufunga kwa magoli hayo kunatokana na umakini uliokosekana kati ya safu ya ulinzi wa Yanga chini ya mabeki wa kati Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job uliopelekea nyota wa Al Hilal kutoa mipira ya kushtukiza kwenye lango lao. Wengi wetu tuna kumbukumbu nzuri kwamba mwaka huu Novemba 15 Yanga ilifanya mabadiliko ya beki la ufundi kwa kumuondoa aliyekuwa kocha wake mkuu Miguel Gamondi na msaidizi wake, na nafasi hizo zikachukuliwa na Sead Ramovic pamoja na Mustafa Kodro. Baada ya kufanyika kwa mabadiliko hayo katika benchi la ufundi, timu ya Yanga pamoja na mashabiki zake walikuwa na matumaini ya kwamba timu yao imewekwa katika mikono salama. Lakini siku ya leo Novemba 26, makocha hao wameanza kibarua chao kwa kupokea kichapo cha aibu kilichoibua maswali mengi pamoja na sintofahamu. Kwa timu ya Young Africans, huu ni mchezo wao wa tatu unacheza mfululizo bila kupata ushindi. Kama msemo wa wahenga unavyosema, mbio za sakafuni huishia ukingoni. Basi na baada ya mchezo kumalizika, kocha wa Al Hilal Florent Ibenge, nikinukuu, yeye amesema hivi: "Yanga ni timu kubwa, tulichokifanya ni kucheza kwa tahadhari. Kipindi cha kwanza hatukuwa na mikakati ya ushindi, lakini kipindi cha pili ndio tulihitaji ushindi." Na kwa upande wa kocha wa Young Africans Sead Ramovic, yeye amesema ya kwamba inaumiza sana, nimeanza na matokeo mabaya ya kipigo. Kama timu tunarudi na kujipanga na mechi zijazo, na tunajua kwamba tuna mechi nyingi mbeleni, tutahakikisha tunafanya vizuri. Kwa kuanza ni lazima tushinde mchezo wa ligi ya Jumamosi ijayo. Kwako mdau wa michezo, tupe mtazamo wako juu ya mchezo huu wa siku ya leo kati ya Yanga na Al Hilal. Je, Yanga itaweza kweli kutoboa mechi zijazo? Na vipi kuhusiana na kocha Ramovic? Ataweza kuifanya njia yake iwe salama kwa timu na mashabiki kwa ujumla? Mimi jina langu ni Shadia Hamdani na hii ni Hot Sport Update. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uweze kuwa mwanafamilia wa Hotbiz TV. Till the next time, bye bye.